Mungu ni mwaminifu kwenye upande wake. Ukifanya upande wako, utajikuta yeye ameshafanya upande wake na umeshashinda katika hilo. Wajibu wa Danieli ilikuwa ni kukubali kutupwa katika tundu la simba, ilikuwa ndo wajibu wake. Lakini pia wajibu wake mwingine ilikuwa ni kuomba, ni kuomba kila siku, ni kuomba kila siku. Lakini wajibu wake mwingine ilikuwa ni kutosujudia Mungu aliyekuwa ameamuriwa na mfalme Nebukadneza. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa ni kusimamia imani yake asitetereshwe na vitisho vya mfalme. Haleluya. Hata mfalme alivyosema kwa habari ya amri ya kutupwa kwenye tundu la simba, Danieli hakutetereka. Alijua yupo Mungu, yuko Mungu Bwana. Kwani hivi simba ni kitu gani? Simba ni nini hata imtetereshe? Kama ni simba, hata kama wana njaa kali, wameumbwa na yeye. Hivyo amri ya kunidhuru hao simba itatoka kwa Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme. So huyu mfalme Nebukadneza hana amri ya kuamrisha simba wanilalue mimi. Yuko mfalme ambaye amri yake haiwezi kuzuiliwa na hali yoyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kazi yako ni kumwamini, kazi yako ni kumwamini, kazi yako ni kumwomba Mungu, ni kumwamini na kumwomba Mungu na kumtumainia yeye. Utavuka, utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Safari ya wana wa Israeli, wengi walioanza safari hawakuingia nchi ya ahadi kwa sababu walikosa kitu kimoja, imani. Wakakosa na kitu kingine, uvumilivu. Changamoto zilivyotokea walianza kunung'unika, wakawa watu wa manung'uniko. Chakula kikikawia kidogo, wanasahau mateso walikuwa wakiyapata Misri, utumwa walikuwa wakiupata Misri, walikuwa wanausahau, wanakumbuka tu mazuri kwamba walikuwa wanakula vizuri huko Misri, bora warudi. Kwa wakawa watu wasio na imani na Mungu, wasiokuwa na uvumilivu, wakawa wengi, wakawa watu wenye manung'uniko mengi. Ndio maana asilimia kubwa yao waliishia jangwani, asilimia kubwa yao walifia jangwani. Yaliepuka majoka, wengine yakawauma, wakawa wanateketea kama vile kuku. Wengine ardhi ilikuwa ikifunuka, watoto wa Kora wote walifunikwa na ardhi. Kina Miriam nao kwa sababu ya kumcheka Musa wakajikuta mauti inawakuta, wakapata ukoma, wakaishia njiani. Kinachokusababisha na wewe usitoke kwenye hiyo hali, ikikupiga tu kidogo unaanza kumnung'unikia Mungu, ikikupiga tu kidogo unapoteza uaminifu wako kwa Mungu, ikikupiga tu kidogo unaanza kupoteza imani katika Mungu. Nikwambie kitu, usinung'unike. Unataka ufike nchi ya ahadi kwa ushindi, kwa nderemo na vifijo. Ifikie wakati utakapo ukabili mji wa Yeriko na kuzunguka kwa siku 7 na kupiga makelele, kisha ule ukuta uliokuwa umeuzunguka huo mji uweze kupasuka pasuka na kukuruhusu kuukabili. Unapaswa kuwa mwaminifu, unapaswa kusimama katika imani, usitetereshwe wala usiogope kuongelewa vibaya, kwa sababu njia tuliyoichagua ni ya watu waliojikana. Hii njia tuliyoichagua hautapata watu wa kukufurahia, hautapata watu wengi wa kukufariji, hautapata watu wengi wa kukusapoti na kukuunga mkono, utapata kukukatisha tamaa, lakini ndio njia ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio njia ya ushindi. Kila lenye ushindi mkuu mwanzoni lazima lipigwe vita. Kila lenye ushindi mkuu unavyolianza hautapata atakao kushangilia.
Lakini siku ya ushindi wanaoshangilia watakuwa wengi, na hautajua wametoka wapi, na wengine wataanza kuambizana, "Njoneni mumuone huyu si ni fulani, huyu si ni fulani aliyekuwa gerezani, imekuwaje sasa hivi amekuwa waziri mkuu? Imekuwa kuwaje bana?" Unajua hata walimuuza Yusufu walikuwa ndugu, wengine wa tumbo moja, walikuwa ndugu wa baba mmoja, lakini hao hao ndio waliomuuza Yusufu aingie utumwani, ndio ambao hawakuona thamani ya Yusufu ukilinganisha na fedha. Waliona ni bora fedha kuliko kuendelea kuwa na Yusufu. Kwanza Yusufu mnafiki, na tukifanya hivi anaenda kutusema kwa baba. Yusufu bana anajipendekeza sana, ni kiherehere, hana thamani yoyote. Unajua ni aje Wamidiani, hebu tusaidieni hivyo vichenji vidogo tu, ikisha tumuuze huyu Yusufu, tutawapa Yusufu, hapo mtaenda kumuuza huko hata kwa Potifa ili muweze kupata hela. Hawakuiona thamani ya Yusufu, waliamua kumuuza na kumkataa, waliamua kumuuza na kumkataa. Lakini katika hiyo hali Mungu naye alikuwa na kusudi kupitia kuuzwa kwake. Mungu alikuwa na kusudi na Yusufu, ndio maana hata alipouzwa